Mtani kwetu, mtani kwetu, mtani kwetu, nihame niende wapi ndo nilipozaliwa.
Wa machizi, wa hii miausho mwanangu, dili lenye pesa kinoma, afu mnakuja mnafeli ovyo ovyo mwanangu. Pigo gani mnaniletea machizi?
Poa, wanaturusha kichizi yani. Ah, sio pigo hizo mwanangu.
Wewe mtoto nini kijioni nini wewe?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Sasa niseme nini mtoto kama wewe utaniambia nini wewe?
Wewe ndio mmezingua wanangu.
Unajua unavaa bikini tu afu uniambie chochote.
Afu niogopeshi machochote.
Wa vipi pigo gani kama hizo? Mnaongea pointi ambazo hazieleweki. Tumeshakosa mtonyo wa kutosha. Nyie mnakuwaje machizi? Mnakuwa hivi dakika mwisho tunakuja kufeli machizi. Oa na wewe Momo, unataka kubonga nini hapo sasa? Umeshachoresha mchongo mara kibao. Tushapiga madili ya kutosha. Ili la leo umezingua.
Jitwe mambo asiwe mengi kama mimi mjomba wangu, naombeni mnisamehe bwana.
Umezingua mchizi wetu. Oya, na umezingua, unaleta pigo za miausho. We manzi we, mwenye mdomo kama chuchungi nawe jau. Sema jau kubwa huyo hapa we.
Wewe vipi? Mbona unarushia?
Oa mshikaji. Oa, hii isijitokeze na wala isijirudie tena. Umesikia we manzi?
Wewe mwanangu, mbona kama unanitaja mimi tu?
Tulia. Nisikilizeni, mimi nampanga bosi kuanzia A to Z machizi. Tumezingua, tumefeli, niachieni mimi. Maongezi yote mimi naenda kumpangilia, au sio familia?
Presha kwenye.
Sema isirudie. Ikirudia na akili mtu, mnanielewa jitu, mimi sizubai. Unajua? One time. Ngoja nikampe vipengele, au sio?
Sema mwanangu sio poa. Nyie wote machura.
Wa demu wa.
Wewe kazi yako kupiga deki tu wewe.
So dem mimi nawachana.
Kimondo ziishe mwanangu.
Sikia mjomba, wewe kazi yako kupiga deki.
Sio kupiga deki na kuchana.
Wewe.
Nyie wote wa shamba afu siwafagilii.
Shamba nani wewe?
Wa
Wewe vipi wewe?
Kashindana na kupiga
mdogo tulia hata
Hem, nendeni huko.
vikapu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Mbona patikani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena
Hapana. Sijui kamtafute.
Nguo zangu ziko wapi? Na vitu vyangu mmeweka wapi? Naomba vitu vyangu, nataka niende nyumbani.
Dada.
Umenifanyia nini kwanza? Nguo zangu umeweka wapi? Kwa nini umenivua nguo?
Emne. Relax basi.
Mimi sitaki kukuelewa, nataka vitu vyangu, nataka niende nyumbani. Nataka niende nyumbani.
Ngoja. Subiri basi.
Hapana.
Umeona sasa?
Mguu unaniuma sana.
Sikiliza basi, acha kushika hivi. Naomba unisikilize.
Naomba vitu vyangu, nataka niende nyumbani.
Vitu vyako vipo. Sawa.
Kwanza umenifanyia nini? Mbona nguo zangu sizioni?
Mimi kuna dada yangu alikuja kukusaidia. Akakupeleka bafuni ukaoga maji. Sawa. Relax. Alafu vitu vyako vipo. Mabegi haya hapa. Sawa.
Sio nikwambie nini, asante sana kakaangu. Maana hata nikikwambia asante haitoshi. Yaani siamini kama mimi mwenyewe ni mzima na vitu vyangu viko salama. Nashukuru sana.
Sawa. Usijali. Maana jana ulikuwa uko vibaya sana. Kwa hiyo relax hapo. Na kuhusu mguu ngoja nikachukue maji niachemshe kwanza alafu nije nikukande.
Hapana, unaonaje kama ungenikanda tu na maji ya baridi, maana maji ya moto yanauma.
Sawa. Kama nataka moto sana nitawapoza kwanza. Okay?
Mimi nawe tunavyopendana, wala hilo mpaka kiama. Washasema mi kwako ni mjinga mwaya, sifai mi mtoto wa mama.
Mtani kwetu, mtani kwetu, mtani kwetu, nihame niende wapi ndo nilipozaliwa.
Wemeli. Se.
Vipi hivyo, mbona mbio mbio afu kama unanipita kama hujaniona vile sikuelewi. Una shida gani?
Aisee, kiukweli rafiki yangu siko sawa kabisa leo. Hivi ninavyokuambia nina changamoto napitia hata sielewi nifanye nini yani.
Asa unavurugwa nani au bado ile kesi ya Maila inakupelekesha, inakuvuruga mpaka sasa hivi?
Afadhali ingekuwa ile kesi ya Maila. Hata sio hiyo kesi. Hiyo ni kesi ndogo sana. Hivi ninavyokuambia nimevurugwa. Yaani ninavyokuambia natamani hata nitembee uchi. Mdogo wangu jana nilikuwa nawasiliana naye vizuri tu. Ametoka South Africa alikuwa anasoma. Ameshuka hapo airport tunawasiliana video call, amechukua taxi, anakuja mpaka mtaani tunawasiliana. Aliposhuka tu mtaani mawasiliano yamekata. Hivi ninavyokuambia nampigia simu zake hapatikani. Na sio kawaida yake mdogo wangu. Mdogo wangu huwaga anapokea simu kwa wakati, haijai kutokea kitu kama hichi. Yaani mimi nimevurugwa sielewi.
Aisee, pole sana. Kikweli sina cha kukusaidia ila fanya hivi. Kwa kuwa mimi hapa saizi naelekea hospitali, basi tutawasiliana afu kuna issue nataka nikwambie.
Da. Naomba ufanye hivyo. Nakutegemea. Yaani wewe ndo kila kitu.
Pole sana.
Hamna shida.
Aya, tulia sasa.
Mbona kama ya moto sana?
Wasiwasi wako tu.
Kweli. Pole.
Wancheka.
Ah no, calm down. I'm so sorry.
Okay, ngoja niongeze maji mengine ya baridi.
Hapo sawa.
Hapo.
Haya, tulie sasa. Unajua jana ulikuwa vibaya sana.
Au, mama naumia.
Tulia basi. Yaani unapoumia hivyo ndo utapona. Hapo baada ya dakika 30 utakaa sawa. Unajua maji ya moto ndo kila kitu. Yaani kisayansi maji ya moto ndo yanasaidia nyama kuweka sawa. Unajua
Basi inatosha.
utapona. Tulia.
Inatosha.
Namalizia, tulia mama. Hapa hapa.
Basi.
Aya, sawa. Au niendelee?
Acha. Inatosha basi.
Oga wako tu.
Hata hivyo shaka sana.
Hapa.
Basi acha mimi nijiandae ili niende nyumbani, maana dadangu atakuwa ananitafuta sasa hivi.
Hem, subiri kwanza. Dada, hauwezi kwenda nyumbani na wakati bado hujapona. Subiri kwanza dakika 30, ukikaa sawa, utaenda nyumbani tu.
Lakini mimi siwezi kwenda nyumbani mwenyewe. Hasa kwa mfano nikienda nyumbani mwenyewe dadangu ataniuliza natoka wapi. Lazima niende nawe, atajuaje kama mimi nilipata tatizo labda.
Unajua mimi baadaye lazima niende kazini. Sasa hapa nikipiga mahesabu nikupeleke nyumbani, nitachelewa kazini. Alafu bosi wangu ni mkali sana.
Basi sawa, tufanye hivi. Mimi nitakupatia hela ya bodaboda ili ya kuwaisha, au kama vipi nitakupatia hela ya siku nzima, unaonaje?
Kweli.
Imradi tu unisindikize kweli.
Okay, sawa. Nitakupeleka baadaye. Ila kwanza relax kwanza. Sawa.
Ah, poa.
Okay. Samahani. Jana sikufanikiwa kukuuliza unaitwa nani kwa sababu bado ulikuwa uko vibaya. Mimi naitwa G. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nana.
Oh, una jina zuri. Una jina kama la bibi yangu. Okay, sawa. Ngoja nifanye harakati za msosi kwanza tupate chakula, maana nishaanza kuhisi njaa.
Ah, subiri mimi nikusaidie kupika. Ndiyo, kwa siku ya leo acha nikusaidie kupika, alafu zini tutakula.
Hapana. Wewe kwanza bado hujakaa sawa. Ngoja mimi nipike afu baadaye utapika kama itawezekana.
Ah, sawa.
Haya, poa.
Chuki nimempa mimba koleba najifungua mtoto kakuwa na niwinda sema babake hajamjua na juisi haipashwi ukweli hujaujua ile Mungu kawapotasha watoto wa kiume wanajichubua kitani sionekani kama naongoza wanajini dada zao natamani wawe na bwana kama mimi wananitafuna eti kisa sisikiki meno yao si ya chuma mimi mtamu kama pipi.
Ndio. Ah, mwanangu wewe mkali.